Mswahili.
Classic baby.
Na Nkali bwana, mpenzi wako anakupenda au ndo kama Bluetooth, yani mkiwa karibu inapea na ukiwa mbali na search new device. Mimi naitwa Nkali mmoja hapa Allen Donald, na karibu sana katika Mswahili siku ya leo, na kazi yangu ni kukupa tu yale matukio yote ambayo yalitokea katika pande zile ambazo nilikwambia last time kwamba leo tunadondoka Buza. Sasa Mswahili bado iko Buza, na leo tupo Buza kwa Lulenga huku ambapo tumekuja kuyajua na kuyafahamu maisha ya Mswahili wa Buza, na katika tembea tembea Mswahili tukaibukia katika kijiwe cha bodaboda huku Buza.
Mtazamaji wa Mswahili anataka kukutambua vizuri majina yako, alafu umtambulishe hapa ni wapi na labda changamoto za biashara yenu ya bodaboda. Maana tunajua siku hizi bodaboda zimekuwa nyingi sana.
Ndio, jina maarufu. Mimi nitataja jina maarufu. Jitu la Mtumba. Naam. Hiki ni kituo cha kwa Lulenge B. Kina miaka almost kama 14 hivi. Tukiwepo sisi wanachama ambao ni wakongwe, kilikuwa na wanachama kama 14 kwa muda mrefu. Baadaye mpaka sasa kina wanachama 20. Bodaboda 20, tukiwa na madai waka ambao hawajakuwa wanachama rasmi wanakuwepo hapa. Changamoto tulizonazo hapa kwa ujio wa Dominic ni kama za uvamizi wa kituo. Kama hivi sisi ni kituo halali, lakini unaweza kukuta kuna watu wako ng'ambo pale wanapakia. Unaona? Sasa hiyo ni kinyume na utaratibu. Changamoto nyingine labda ni upande wa barabara. Barabara zetu ni mbovu, mbovu, mbovu. Na bora sasa hivi imekuja kipindi hiki, lakini imekuja kipindi cha nyuma ungetuonea huruma. Ukiachilia mbali kwamba kuna watu wanaletwa wagonjwa huku, barabara haifai, haifai hata kidogo.
Wagonjwa huku labda wanapelekwa wapi?
Kwa Dominic. Kuna watu wanaletwa wagonjwa, wanabebwa kwenye bajaji, kwenye magari, magari yananasa, bajaji zinanasa. Hivyo yani.
Labda kaka hapa naye, labda mnaweza mkatuzungumzia labda changamoto mnazokutana nazo kwenye biashara yenu hii ya bodaboda na utaratibu gani ambao labda mmejipangia hapa kama nyinyi kama bodaboda. Maana naona ni sehemu ambayo mmejijengea bati, yani na kama zinahesabiwa fulani.
Bwana, changamoto yetu
Kwanza mtazamaji akutambue vizuri majina yako.
kwa majina naitwa Andrew Michael Hakika, ni mzaliwa wa Masasi. Unaona? Hapa ni changamoto yetu sisi ni kama alivyosema mwenzangu, ni barabara tu. Hii barabara inatusumbua. Unaweza ukapata abiria anaenda kwa Dominic, umembeba labda mgonjwa, tunaogopa unaweza ukamwangusha kwenye matope muda fulani. Hili dimbwi linatusumbuaga sana. Ila wakati huu umekuja ni wakati wa jua kali, mnaona dimbwi limeshakauka kidogo na kwa ni afadhali kupita. Changamoto si ni barabara tu hapa.
Lakini kuhusu labda abiria, labda matatizo madogo madogo ya abiria, labda umepeleka abiria umetokea matatizo, hivi vitu havijawahi kutokea?
Kwa vitu hivyo vinatokeaga, kuna kwa sababu hii barabara kwa mbele kuna michanga, unaweza kumwangusha abiria. Hiyo pia ni changamoto yetu. Unaona? Na tunasumbua katika hii barabara yetu.
Mswahili kama Mswahili, Waswahili wenzetu kama wanavyokuambia, changamoto ni barabara. Siku zote Mswahili anapambana na mambo mengi ili mambo yaendelee kuwa mazuri kabisa.
Sasa Nkali huku Buza kumekuwa na maisha ya Mswahili kwa miaka mingi, lakini kwa sasa hivi kumetokea jina ambalo limeanza kubeba vichwa vya habari na Mswahili imefika kutaka kujua hali ya kimaisha na mengineyo kwa wakazi wa Buza wa Lulenga na Buza kwa kiboko ya wachawi, anayesifika kwa kuua wachawi, na Mswahili ilifika mpaka ofisini kwake kutaka kujua kwa nini Buza kiboko ya wachawi.
Mpendwa mtazamaji, Mungu akubariki sana. Kwa majina, kwa ambaye amekaa mbele yako, ni majina yangu kamili ni Dominic Dibwe Kashala, ni mzaliwa wa DRC Congo. Lakini Mungu amenifanyia neema, niko Tanzania kwa muda kidogo. Na jina maarufu ambalo watu wengi wananifahamu nalo ni Nabii Kiboko ya Wachawi. Ijapo Tumekuwa na kina kiboko ya wachawi wengi wengi, lakini Mungu ametupa neema, mimi ndio baba yao wote kina kiboko ya wachawi. Kwa hiyo Mungu amenifanyia favor, nimeoa Tanzania, nimeoa Upareni, nina watoto wawili wote wa kiume mpaka wakati huu ambapo hii clip itakapokufikia ni baba watoto wawili. Lakini sasa kwa kifupi, kabla sijaenda mbali, nichukue pia muda huu kuwashukuru Wasafi. Niwashukuru sana Wasafi kwa kazi ambayo wamekuwa wakiifanya, wame tu inspire sisi kwa mengi, lakini leo it is a big honor kwamba leo tuko nao ofisini na nimefurahi kufanya na wao kipindi. Nimefurahi kufanya na wao kipindi. Labda kama huna akili timamu, ila ukiwa na akili timamu utaelewa Wasafi ni media kubwa, is the best, ina mapresenter wakubwa, ina wabunifu, imesaidia, ina mchango mkubwa sana kwenye industry ya media Tanzania, pengine hata Afrika kwa ujumla wake. Kwa hiyo mimi kufanya au kukaa hapa kuzungumza na Wasafi kwangu sio kupoteza muda au sio kwamba nawahurumia, lakini ni miongoni mwa wajibu wao na wajibu wangu wa kwamba tuelimishe jamii, tuipe jamii ukweli ule ambao jamii inastahili kuupata. So mimi ninawashukuru sana wale ambao timu yote ya Wasafi ambayo imefika hapa, na mimi nimewapokea kwa upendo bila kikwazo chochote.
Mtazamaji wa Mswahili mwenzangu, kama unavyojua tupo Buza, bado hatujatoka. Ni jiji la Dar es Salaam, wilaya ya Temeke. Hii ni eneo zuri kabisa la Buza. Buza ina miji mitano. Ina miji mitano, bila kusahau ina Amani, ina Mji Mpya, ina Kidagaa, ina Buza kanisa, ina Buza yenyewe kama Buza yenyewe, na bila kusahau pia ina Buza mashine ya maji. Tupo katika eneo la Buza. Hili ni Buza, mji wa Buza kabisa. Hapa kuna vitu vingi sana vinaendelea. Kama unavyojua ndio eneo kubwa ambalo soko, watu wengi wanakuja hapa kununua bidhaa mbalimbali. Mswahili, ukitaka tembele, ukitaka nyama kidogo, miguu ya kuku, basi njoo eneo hili tulokopo sisi utapata. Bila kusahau hiki ni kituo cha bodaboda, vijana wajasiriamali wanatafuta maisha yao ili maisha yaende vizuri kabisa. Ni vijana wa Kiswahili na tupo kwenye Mswahili. Lakini tunataka kujua nini? Buza ni eneo la kitalii sasa hivi ninavyokuambia. Unataka kujua utalii wa nini? Huu ni utalii ambao unaleta watu kutoka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, bila kusahau ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
So nikitoka pale, ninaomba nitoe historia kwa ufupi juu ya hii huduma na jinsi ambavyo watu wameanza kuisikia. Sasa normally imeanza kuja kwa kasi. Huu ni mwezi wa 8. Kanisani sasa hivi tuna watu, mfano Jumapili iliyopita tulikuwa na watu karibu 70,000 kanisani. Jumapili iliyopita tulikuwa na watu kama 70,000. Sasa nafikiri ndo miongoni mwa hili joto ndo watu wameanza kulisikia, lakini hali halijaanzia hapa. Kitu chochote unachokiona kimefika mahali basi kina historia fulani nyuma yake. Mimi sijaanza miezi 8 iliyopita, nimeanza kumtumikia Mungu muda kidogo. Lakini kwa ufupi, especially kabla sijaja Buza, nilikuwa niko Moshi. Nilikuwa eneo fulani panaitwa Kahe. Ni ukweni kule, nimekaa kule, nilikuwa nafanya huduma kule, lakini kwa sababu ya changamoto pia na wakati ambapo wa Mungu ulikuwa hujafika, ndo tukawa hatujafika hapa. Lakini wakati Mungu ananiita kuja Buza, kwangu haikuwa rahisi. Na yule aliyeniunganisha kufika Buza na mimi mwenyewe haikuwa rahisi, kwa sababu moja ya historia ya eneo la Buza. Nafikiri tutakubaliana kwa yeyote ambaye klipu hii itamfikia, mtu yeyote anaweza kuongea sasa hivi anachojisikia, lakini naomba niwaambie watu wengi ambao leo wanafika Buza na watamani kufika Buza, hii ilikuwa haitamaniki. Hakuna aliyekuwa anatamani kuja Buza. Sio kwamba ilikuwa isikiki, ilikuwa inasikika, lakini kusikika kwake kulikuwa hakumvuti mtu aje huko. Na mtu alikuwa akija Buza hii, lazima kama ni content anatafuta, basi anakuja kutafuta zile content za kwa Mparange, kutafuta vitu vya namna hiyo. Yaani ndio huo ndio ukweli. Usingekuja leo uje ukae kwenye ofisi kama hii kunihoji, never. Kuna maeneo mungeyafikia. Kuna aina ya watu lazima mngetaka content mngeenda kuwatafuta. Kwa kama unaona leo haujaenda kwenye maeneo umefika hapa, mimi niseme kuna kazi kubwa imefanyika. Kwa hiyo Buza haikuwa vizuri kwa sababu mimi nimefika hapa 2019. No, 2029. Oh sorry, 19 mwezi wa 3. 2019 mwezi wa 3.
Kwa majina naitwa Hussein Ali Msangi, ni mkazi wa Buza na hapa tulipo ni Buza kwa Lulenge.
Tukimzungumzia Pastor Dominic Nabii Prophet kiboko ya wachawi, amefungua fursa nyingi kwa vijana. Kwa mfano sisi bodaboda, ikitokea siku ya ibada ambao ndo siku ambao sisi tunaita ni maokoto day, abiria wanakuwa ni wengi na pia mifukoni kwetu panajaa. Pili, ametoa fursa kwa wajasiriamali, mama ntilie. Ukienda kanisani kwake utakutana nao, na pia sisi bodaboda tumepata fursa hiyo. Kwa hiyo pia tunashukuru kwa uwepo wake yeye, kwa kufika yeye tumempokea, tumeanza naye mpaka leo hii amekuwa hapo. Tunapokea watu tofauti tofauti kutoka mikoani, kwa mfano let's say Singida, Dodoma, wengine kutoka hadi nchi za nje. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Pastor Dominic kwa kuleta kanisa, kwa sababu lilivyokuja kanisa na sisi vijana tumepata fursa. Kwa hiyo hatuwezi kumsemea mabaya. Of course yeye ni binadamu na ana mabaya yake, ila pia kwa sisi ambao tunafanya kazi ya bodaboda hatuwezi kumsemea vibaya, kwa sababu ametupa fursa vijana, tunafanya kazi. Ukichunguza Buza ya zamani na Buza sasa hivi ni vitu viwili tofauti, kwa sababu Buza ya zamani vijana wengi tulikuwa tunakaa vijiweni, hatuchangamki, hatufanyi kazi. Lakini ilivyotokea fursa ya kwa Pastor Dominic kiboko ya wachawi, vijana wengi wanaendesha bodaboda, wengine wamekuwa wajasiriamali wadogo wadogo. Kwa hiyo ni fursa nyingi amezileta kwa vijana, na pia ameipaisha Buza, sababu sasa hivi popote utakapoenda ukizungumzia Buza lazima umzungumzie kiboko ya wachawi. Yaani iko hivyo, yoyote ambaye yuko hapa Dar es Salaam sidhani kama mfahamu kiboko ya wachawi. Kwa hiyo sisi kama vijana tunampa pongezi kubwa kwa kutuletea fursa hii. Tunapambana it of course, na sisi tunamshukuru kwa sababu ukiangalia kama zile siku za ibada tunapata chochote kitu, familia zinakula. Kama ni mtu una malengo unafanya malengo yako, kwa sababu it means kama wewe kwa siku unaweza ukapata kipato cha shilingi 50,000, unamzidi hata mtu alioajiriwa kwa serikalini. Unaona? Kwa hiyo sisi hatuwezi kumsemea kwa mabaya, tunamshukuru na tunamuomba aendelee zidi kuwepo na kuwepo kabisa, kwa sababu yeye ametufanya leo hii vijana tunachangamka, tunatembea kifua mbele kwa sababu yake yeye Pastor Dominic Prophet Nabii kiboko ya wachawi.
Buza ni ngumu. Buza ina wachawi, mimi ndo nimewamaliza. And that's the reality. Buza ilikuwa inasifika kwa wachawi kwa kiwango ambacho, na sio vitu vya kufikirika, ilikuwa ni hali ya kweli kabisa. Kwa maana ya Buza hii ilikuwa huwezi fanya kitu kikafanikiwa. Huwezi fungua biashara hapo kakaa nayo mwezi. Hakuna kamradi utakaanzisha na kakaendelea. Never. Hata mgeni kuja kukaa Buza hii kuitamani ilikuwa haiwezekani. Watu walikuwa wanaiogopa mmoja, kwa sababu kwanza ya namna ya mambo ya kishirikina iliyokuwa Buza. Buza ilikuwa inasifika sana kwa mambo ya uchawi. Hata mimi wakati nimefika nilikabiliana sana na zile changamoto. Nilifika mahali unaingia kwenye ibada, ukimaliza ibada unatoka, vijana wanakuja madhabahuni. And that was the situation. Kwa Buza kwa uchawi ilikuwa iko vizuri. Alafu sio hilo tu, ilikuwa inafuga vibaka kwa kiwango ambacho hujawahi ona. Kwa sababu hapa wakati mimi hapa hapa kanisani ndio palikuwa mahali ambapo makundi ya wavuta bangi, kwenye hili ninawapa credit jeshi la polisi sana 100%. Kwa wale wasiojua hawataelewa naongea nini, lakini kwa wale wanaojua kipindi sisi tunafika hapa, namna makundi ya wavuta bangi yaliyokuwepo hapa. Ninakumbuka watu wengi wanaanza kuniona kwenye interaction na jamii leo, lakini sio kweli. Nakumbuka mwaka 2020 tuliwahi kuita nafikiri polisi yote ya Chang'ombe yote. Niliingiaga gharama, tukafanya kongamano na bodaboda. Alikujaga OCD kipindi kile, alikuwaga mwanamke, akaja hapa, na yote ile ilikuwa kwenye mkakati wa kuangalia jinsi gani sisi kwa njia ya maombi, lakini jeshi la polisi kwa mazingira yake namna ambavyo wanaweza saidia Buza itulie. Kwa nafikiri nilipofika tu Buza, mtu wa kwanza nilionana naye alikuwa ni mzee mmoja wa mtaa, wanaita Mzee Mkenda, kiongozi wa mtaa. Swali la kwanza aliniuliza wakati nakuja najitambulisha kwake, aliniuliza, unakuja leo Buza, sio kwamba Buza haina makanisa, wachungaji wapo, huduma zipo, wewe ni kipi kipya unataka kufanya Buza? Neno moja nilimwambia yule mzee, nilimwambia nimeiona Buza, nina dhamiri ya dhati ndani yangu ya kuibadilisha Buza.
Alikuwa ni mtu mzima ana miaka karibu 80, alinicheka. Alinicheka kwa nini? Kwa sababu anaifahamu Buza. Amekuwa Buza miaka mingi. Kwa nilichokuwa namwambia na umri wangu na mazingira niliyokuwa nayo, aliona ni vitu ambavyo kama vile naota. Lakini haikuwa ndoto, ni kitu kilikuwa kiko ndani yangu. Na nilihisi tuna uwezo kushirikiana baadhi ya watu na baadhi ya vyombo, tunaweza kufika pale ambapo Buza imefika leo. Kwa hiyo tulianza huduma kwenye mazingira. Nakumbuka nimeanza huduma tukiwa watatu. Ilikuwa ni mimi, mke wangu pamoja na mtoto wetu wa kwanza ambaye kwa sababu kipindi hicho alikuwa na mtoto mmoja. Mimi mke, na tulikaa na hiyo huduma miezi 6, hakuna mshirika. Lakini kwa kuwa Mungu ndo aliyeniita, nilikaza moyo, nikapiga moyo konde, nikamwamini Mungu. Mazingira yalikuwa magumu kweli kweli. Upatikanaji wa washirika ilikuwa ni jambo ambalo linaonekana liwezekani kwa sababu ya jiografia ya Buza yenyewe. Buza imejaa Waislamu. Kupata Mkristo huku Buza, yani huku Buza kama sijakosea, Wakristo walioko huko wanaweza kuwa 20%, na wale wenye 20% ni Wakatoliki. Yes, 20% ya Wakristo walioko Buza ni Wakatoliki. Yani 19% Wakatoliki, ile 1% iliyobaki ndio makanisa ya madogo ya kiroho yamejigawa. Kwa kupata mshirika Buza isingekuwa jambo jepesi. Kwa tulienda kwa namna ile. Uzuri wa bahati, Mungu alinipa watu ambao walikuwa wananishika mkono kwenye eneo la uchumi. Nilifanya baadhi ya miradi ya ufugaji and whatever, lakini baada ya pale Mungu akanipa neema ya kwanza kuingia kwenye media. Sasa baada ya kuanza kuingia kwenye media ndo at least nikaanza kuona kaupepo fulani kanabadilika. Tumeenda pia kwenye media kuanzia 2020, 21, 22, 23. Mabadiliko yalikuwa sio makubwa sana mpaka ilipofika mwaka jana mwezi wa 8, mpaka ilipofika.
Na nabii kiboko ya wachawi kutokea Uswahilini Buza kupitia Mswahili, taalamu kabisa lugha iliyokuja na meli inasema exclusive kabisa kupitia Mswahili, kafunguka kuhusiana na namna alivyojulikana na kupata umaarufu mkubwa, namna alivyo sasa huku kwetu Uswahilini.
Natamani sana ili swala mtu fulani alielewe, sababu watu wanahisi labda ni kitu kimeibuka. Hapana, hakuna kitu kilichoibuka. Natamani leo, sijawahi kudisplay hii story kwenye vyombo vya habari, nini kilichofanyika mpaka ikawa hivi. Nakumbuka mwezi wa 8 mwanzoni, siku moja nimetoka kanisani nimeenda nyumbani. Nikiwa nimelala sikuwa naelewa kilichokuwa kinaendelea, lakini nilikuwa nahisi kama naota. Na wakati napata ile ndoto, niliona nimerudishwa mazingira ya hapa kanisani, na palikuwa na watu wengi, na aliyekuwa anaendesha ibada alikuwa ni binti yangu moja hivi. Sasa mimi nikawa nimekaa katikati ya washirika mahali watu wa kawaida wanakaa na ibada inaendelea. Nikamwona mzee mmoja anakuja, ambaye sura yake mpaka kesho haiwezi nipotea. Anakuja anaingia kanisani. Na alivyoingia akaja mpaka mahali nilipokuwa nimekaa akasimama. Na aliposimama hakuniambia chochote. Nikasikia sauti inatoka ndani ya kifua chake. Inaniambia tumekuja kukuchukua, tunaondoka. For real, niliface experience ya kifo kwa mara yangu ya kwanza nikiwa nimelala kitandani. Nikaona kabisa kushindana na yule nimeshindwa, kiasi kwamba kuna nguvu ilikuwa inatoka kwenye mwili wake inachana hadi shati niliyokuwa nimeivaa. Nikaamini sasa hapa namna ya kupona tena hamna, hapa nakufa kabisa. Sasa ile hali imeendelea, nikaanza kupiga makelele na waomba washirika kanisani, niombeeni nakufa, niombeeni nakufa. Ghafla nikashtuka, niko kitandani. Sasa niliposhtuka nikakuta mke wangu amekaa ananiangalia. Sasa akawa ananiuliza kwani salama? Nikamwambia ni vipi? Akasema mimi nimeamka muda mrefu na kuangalia na kusikia tu unapiga makelele hapa kitandani, alafu unafukurukuta kama mtu anataka kukata roho. Nikamuuliza ulikuwa unasikia nilichokuwa nakiongea? Akasema sijasikia. Nikatulia, nikanyamaza. Na toka siku ile, baada ya ile ndoto, Ndio hata ile nguvu ambayo watu wanaiona leo ikaanza kutokea. Ni kana kwamba palikuwepo na mambo mawili. Moja ilikuwa niondoke mazima. Sasa inawezekana Mungu aliona huyu bwana ninaweza kumtumia, kuna kazi anaweza kuifanya, Mungu akanisaidia nisife. Na kurudi kwangu toka ile wiki miujiza ilianza kwa kiwango hata mimi mwenyewe ikaanza kunifanya natamani kukimbia madhabahuni. Nakumbuka miongoni mwa matukio ya mwanzoni kabisa, nakumbuka alimletaga baba mmoja ana tezi dume kubwa, kwa wale wanaokumbuka, zilipandishwaga YouTube tukaja kuzishusha kwa sababu ya privacy. Iletaga malalamiko tukazishusha. Alikuwa na tezi dume kubwa, kitu kimejaa hivi. Nafikiri ni miongoni mwa vitu ambavyo vimeanza kuwafanya baadhi hata viongozi serikalini kuanza kuamini kuna mtu anafanya kitu mahali fulani. Lakini tuliomba hapa madhabahuni, tezi dume likayeyuka hapo hapo, lote zima likapotea. Wiki iliyofuata mama mmoja alikujaga na shida ya ujauzito, tuliombaga hapa kanisani, akatapika nyoka mzima anatoka mdomoni. Kwa ndo matukio yaliyoanzaga ya mwanzoni kabisa. Kwa Mungu akatengeneza wingu lingine jipya kutoka mwezi wa 8 mwaka jana. Hawa watu wote ambao watu, kwa sababu mwezi ule wa 8 nilikuwa na watu around 200. Kwa unaposikia tuna watu 70,000 kanisani, na sio wa kuhisia. Kwa yule ambaye anakuja kanisani hawezi nihoji maswali. Idadi ya watu wanaofika hapa sio, sijawahi, hakuna pasta yeyote kwa historia ya Tanzania ambaye kwa ibada ya kawaida, achana mikutano na makongamano, aliyewahi kusanya kidadio ya watu, hayupo. Kwa hiyo ile imekuwa hivyo. Mungu ametusaidia. Nafikiri ilianza na ile historia, Mungu akabadilisha mazingira, lakini pia kwa mchango wa media. Unajua media zinaweza fikia watu wengi kwa wakati mmoja. Kuna ile neema ambayo Mungu ametupatia. Sometimes mtu anaweza kaa nyumbani akisikia unabii redioni anahisi kuna watu wamepangwa, lakini akishafika kanisani ananyamaza kimya, kwa sababu hakuti utofauti kati ya vile anavyovisikia kule redioni na vile anavyoviona madhabahuni. Kwa kifupi nafikiri historia hasa ya ukubwa wa jina na mengi yanayoendelea, hata mwaka haijafika bado. Hata mwaka haijafika. Ukihesabu mwezi wa 8 last year mpaka ni mwezi wa 5 huu. Mwaka mzima bado haujafika, kama bado miezi mitatu hivi ndio tufikishe mwaka. Tuko kwenye miezi kama 9 hivi.
Kuna wale wanaosema Pastor Dominic au mapasta wengi wao ni mafreemason na nini, labda wewe unalipokeaje? Kwanza akutambue mtazamaji jina lako, afu tuambie wewe unampokeaje kama ni Freemason au ni kweli anawasaidia watu kwa ajili ya kwa niaba ya Mungu.
Kwa jina mimi naitwa Maliki. Hilo la kusema kama ni Freemason au la, mimi siwezi kujua. Mimi najua tu ni nabii hivyo yani. Hiyo swala la kusema Freemason au ugaigai, sitambui.
Wewe hujawahi kumzungumzia kama yule atakuwa Freemason yule?
Hapana.
Na ukisikia mtu anazungumzia Pastor Dominic ni Freemason unajisikiaje?
Sasa sema najisikiaje, ila mimi na focus na maokoto ya abiria yani, yeah.
Kwa hiyo lile unaona kwamba haiwezekani kuwa Freemason tukapata wote.
Hapo sijajua. No, sijajua.
Labda ndugu yangu hapo pembeni naye mtazamaji wa Mswahili akutambue vizuri, alafu utuambie nyinyi kama nyinyi mmempokeaje Pastor Dominic na mnamchukuliaje katika eneo hili mpaka sasa hivi? Ni mtu wa aina gani ambao kama ukiambiwa umzungumzie vizuri au umzungumzie vibaya unamzungumziaje?
Kwa majina naitwa Twa. Swala la kuhusu kumzungumzia, kwa sababu kuna watu wengine kama unavyojua si binadamu bwana. Huwezi kufanya jambo ukakamilika, kuna mwingine atakusema vibaya, kuna mwingine atakusema vizuri, kwa hiyo vitu vyote vinaweza vikatokea. Mimi binafsi, mimi kama mimi, nasema kuna fursa kaileta Buza. Kuna vitu vingi ninanufaika naye. Biashara zimezidi kidogo sasa hivi, madereva wanapata riziki zao. Namshukuru yani kiufupi. Ndio.
Sasa Mswahili bado iko Buza na leo tupo Buza kwa Lulenga, mtaa wa harakati na pilikapilika za mtu mweusi, na unajua manake wewe. Sasa Mswahili anakutana na mzee mkongwe kabisa aliyezaliwa mwaka 1956, mzazi wake akiwa Buza tangu mwaka 1936. Sasa unaijua Buza ya miaka hiyo? Unajua kama Buza ilikuwa na simba, chui na wanyama wengine wakali. Sasa mimi nisiseme neno, kaa usiondoke, msikilize hapa mzee.
Classic baby.
Mimi naitwa kwa jina naitwa Ramadhani Saidi Sururu, lakini Kuna jina lingine la ziada naitwa Mzee Pilika Pilika za mtu mweusi. Mimi Buza hii niko siku nyingi sana, lakini nimekuwa kama ni mwenyeji wa siku nyingi, lakini ni mgeni kidogo, kwa sababu mimi nilifika hapa tangu mwaka 1956 nikiletwa na mzazi wangu. Mzazi wangu alikuja hapa kwa madhumuni ya kumwekea makazi mzazi, bibi yake, mama yake mzazi. Kwa hiyo mimi nilikuwa kwa bibi na babu. Kufika mwaka 59 mimi nilirudi kwenda mjini, siku zile tulikuwa tunaita ndio Dar es Salaam kule, kwenda kwa ajili ya kwenda kupata elimu. Hii Buza, maana ya Buza sijui, lakini maana ya Buza sisi tumeikuta jina linaitwa Buza. Na hii Buza ina sehemu kubwa, ina sehemu nyingi nyingi tu. Kuna Buza Kipela, kuna Buza kwa Lulenge, kuna Buza kwa Kombo. Sasa hivi kumezuka na majina mengine, Buza kwa Kiboko ya Wachawi. Kwa hiyo ukitoka Dar es Salaam huko usema mjini sasa hivi ukifika huku lazima useme unakwenda Buza sehemu gani. Hii eneo linaitwa Pilika Pilika za mtu mweusi. Na hili jina mimi nilipata si kupewa na mtu, bali mimi nilivutiwa na hili jina baada ya maana yake kubwa ni harakati za mtu mweusi. Jina hili lilikuwa linatumika sana wakati wa serikali au nchi ilivyokuwa inaomba uhuru. Watu wanatafuta uhuru, kwa hiyo kulikuwa na vitu fulani vinafichwa ili watu wasijulikane na wazungu, wakaweza kustukiwa na wakakosa kufanya kile walichokuwa wamekitaka. Kwa hiyo wanavyofanya pilika pilika zao au harakati zao, ndio ilikuwa wanasema wanafanya pilika pilika. Sasa mtu mweusi maana yake ni kwamba sisi wa Afrika tulikuwa tunatafuta uhuru, kwa hiyo kulikawa jina pilika pilika za mtu mweusi. Mimi nilisikia kwa babu yangu na bibi yangu. Nilivyosikia mimi nilikuwa nalo hilo, baadaye nikalipenda tu. Kwa hiyo nilivyopata nafasi na mimi Mwenyezi Mungu kunijalia kutengeneza sehemu yangu ambapo ni hapa hapa kwa waliponunua baba yangu na baba yangu. Na mimi ndio nikachukua ile jina nikaliandika hapa, Pilika Pilika za mtu mweusi. Nimelipenda tu jina Pilika Pilika za mtu mweusi. Shughuli ni makazi kama ya kawaida tu, kama makazi mengine. Hakuna shughuli yote zaidi ya kama unavyoona mazingira yalivyo hapa. Kuna maduka, hakuna zaidi ya maduka. Ni jina tu kama vile la mtaa. Kama unavyoona hata watu wa serikali za mtaa wamelipenda hili jina, wakalipa mtaa maalum sasa wa Pilika Pilika za mtu mweusi. Baada ya kurudi Dar es Salaam kumaliza shule na nikaanza kazi, bahati nzuri mzazi wangu alirudi tena huko. Aliporudi huko akajenga nyumba yake nyingine tofauti na ile. Sasa ile wazazi wake walishafariki, kwa hiyo akajenga nyumba nyingine. Kwa hiyo na mimi nikawa nakuja huku. Kufika mwaka 78 hii eneo hili tuliambiwa tuhame tuende kule kijijini. Kijiji kilikuwa hapo kwa Lulenge. Kwa hiyo tukakaa pale na baadaye mzee akafariki. Alipofariki mzee ikabidi mimi nirudi hapa 2011. Mwaka 2011 karudi hapa na mimi nikaweza kutengeneza makazi yangu hapa hapa. Kwa hiyo na mimi hapa ni makazi yangu na watoto na wajukuu. Eneo kulikuwa shamba kama tunavyosema shamba kijijini mwaka 78 mpaka kuambiwa watu wahame, kulikuwa shamba sana. Kulikuwa na wanyama wanakuja wakali hapa, simba. Kulikuwa na wanyama wapole ambao kama vitoweo, kama vile wanaita mbawala, sijui walikuwa wanaita majina yao ya wenyeji hapo walikuwa wanaita mbawala. Kwa hiyo kulikuwa na ni pori tuseme, ni shamba. Kusikia shamba ni shamba mpaka na wanyama wakali na wanyama wasiokuwa wakali walikuwepo. Kwa hiyo nilichojifunza mimi, kila baada ya muda fulani unavyokwenda mji unapanuka. Watu mpaka tukaanza kutoka sasa kule tulikopelekwa kijijini, tukarudi katika mashamba yetu na kuweza kuyalimia, kusafisha na kuweza kuwa mji rasmi ya kuweza kuishi watu. Na tulivyo na sisi tukaona mashamba ni makubwa, wenyewe watu wengine wakawa wanakuja kuomba sehemu za kujenga, basi tukawa tunawakatia na wajenga mpaka sasa hivi umekuwa mji. Bahati, niseme bahati mzuri, hakuna bahati mbaya. Bahati mzuri ni kwamba eneo letu lile halina vijana wakorofi sana. Ni vijana waelewa, pamoja na Na matatizo ya maisha, lakini ni watoto vijana ni waelewa, wanakielekezwa wanaelekezeka. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nimekiona hapa, vijana wanapenda kazi, wanapenda kujitoa, walikuwa wako dormant tu, hawana shughuli ya kufanya, lakini kupitia sisi watu wazima tuliowesha kuona mambo mengi, tumewashauri kwa nini msiwe na kikundi alafu mkasaidiwa na serikali za mtaa au chama kikawasaidieni. Wakakubali kufanya hivyo, wakafungua kijiwe chao kile pale cha boda boda. Na bahati nzuri tunamshukuru Mwenyezi Mungu, fursa imetujia. Bwana Kiboko wa Wachawi ambaye amekuja ametuletea fursa kubwa sana hapa. Siku za ibada tunapata wale vijana wanapata wateja wengi sana, na wakina mama wanafanya biashara, wanaofanya biashara ndogo ndogo, wanao maduka yanafanya biashara. Kwa hilo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli, naye Kiboko tunamshukuru. Yaani Buza, wakati mimi nakwambia hiyo mwaka 56 tulikuwa tukitoka hapa Buza, kulikuwa na beria, yani mpaka ambao tulikuwa kuna maaskari wanasema huku mnakoingia sasa, mnakotoka ni kijijini, lakini mnakoingia mjini. Kwa mfano tulikuwa tunakwenda kuuza kwa mfano korosho tukiokota tunakwenda kuuza, au nazi au embe. Tukifika pale wanaita Makangalawe, kabla hujateremka bondeni kwenda Tandika, pale palikuwa na kizuia. Kile kizuia wanasema sasa kule mnakoingia ni Dar es Salaam, huku mnakotoka mkoa wa Pwani. Kwa hiyo tukitoka kule tukija huku tunaambiwa kwamba tumekwenda mkoa wa Pwani. Tukitoka huku tukienda kule, tukipita pale tu pa Makangarawe tunaambiwa tumeingia Dar es Salaam. Tunakwenda kwa mguu.
Alikuwa anachukua masaa mangapi?
Inategemea jinsi unavyokwenda na uharaka wako. Uharaka wako ndio unaweza kujaji kwamba umekwenda dakika 20 au nusu saa au saa moja. Lakini wanyama wakali kulikuwa hamna. Kama nilivyokuambia kulikuwa na wanyama wakali, lakini walikuwa wanatoka Kitunda wanakuja hapa Buza, na wakitoka hapo wanarudi tena huko huko. Kulikuwa na nani, yani kama ni poli kule, kulikuwa na poli, msitu mkubwa kuliko hapa Buza. Kitunda kulikuwa msitu mkubwa sana, ndio uliounganika mpaka Kisarawe.
Classic baby.
Sasa Buza kwa Lulenga na Buza kiboko ya wachawi tushaifahamu na kuijua. Sasa tunatamani Mswahili kuyafikia na kuyajua maisha ya Waswahili huko Uswahilini. Sasa unaweza kuwasiliana na producer wa Mswahili kama una shughuli yako, una beseni lako, kama kuna mtu unampelekea, unatoa mwali, unajifunza, au kama unataka Mswahili ifike mtaani kwako kuyajua maisha ya Mswahili huko Uswahilini, wasiliana na producer kwa namba ya 0658996473. Na wiki ijayo sasa bado tupo Buza kwa Lulenga, huku kuna mengi ya kuyajua na kujifunza. Na pia hivi unamfahamu nabii wa Waswahili, Nabii Kiboko ya Wachawi, undani wake. Wiki ijayo sasa kaa karibu na TV yako, tunakupa undani wote wa Buza kwa Lulenga na usioyajua. What else can I say Ankali for more join na mimi wiki ijayo, lakini before sija sign out, kuwa mzazi sio kazi rahisi. Kuna wakati una njaa na unaona mtoto wako anakula andazi na uwezi hata kumuomba, lakini ndo maisha. Kutana na mimi next time hapa hapa kupitia Mswahili, lakini for now acha nikwambie bye bye.
Mswahili.